Unawezaje kuharibiwa na ibilisi hapa ambao ni mwili unashughulikiwa, wakati huo huo bado umesalimisha roho? Mpe moyo wako. Mwanamke imara ni yule ambaye wakati anaendelea hayo, yeye anaishia tu kuvuja msamaha kwa wahusika. Na kama Yesu anasema hawajui watendalo. Juzi juzi nikaona basi moja limeandikwa nani, gari moja lori limeandikwa nyuma, usiwasamee maana wanajua wanalotenda. Na unajua nilicheka. Nasema Baba usiwasamee maana wanajua wanalotenda. Nikajua huyu iko kazi kweli kweli. Yesu anasema Baba wasamee kwa kuwa wajui watendalo. Yeye ameandika kwenye gari lake usiwasamee kwa kuwa wanajua wanalotenda. Na unajua ukifikia uelewa huo hautasema nimemwachia Mungu, mimi nimemwachia Mungu. Kumbe moyo una kinyongo, una maumivu, una majeraha, unatamani Mungu afanye hivi, pa pa, piga makofi, fanya hivi, vunja miguu, fanya hivi, watoe kwenye ofisi, fanya hivi, watoe pale walipo, waende hospitalini, waende kaburini, wapate ajali. Alafu nasikia unafuu katika moyo wako. Huyo hajamwachia Mungu. Aliyemwachia Mungu ni maamuzi. Nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu, mapenzi yake pekee, maamuzi naweka pale. Ila kuhusu mwili, acha ugaragazwe, acha ushughulikiwe. Wakati huo huo, Baba uwasamehe.